Nitoe mashaka uimara wa ndege katika heka hizo za kikikikikikiki nalichekiki bawa, naona nafika nalo ili kweli mimi.
Ah, eh.
Hebu niweke vizuri hapa injinia.
Na kwa kuongezea hapa hapo kwa Zembwela, maana muda unakimbia kweli injinia, nini ambacho huwa kinasababisha mpaka ndege inalipuka ama inawaka moto?
Okay.
Anza na hilo la Zembwela.
Kwanza la Zembwela ni kuwa macho yetu sio rahisi kuona jinsi bawa linavyocheza, lakini lile bawa huwa linacheza namna hiyo na limeundwa lihimili hiyo, huwa linacheza, lakini sio rahisi kuliona kwa nani. Wakati mwingine unaweza kukuta hata linakwenda hata futi 10 juu, lakini wewe huwezi kuliona.
Kumbe huwa lina swing hilo.
Lina swing. Lakini imetengenezwa ndege hivyo, yote hiyo imeshafanywa nani, na ndio maana kila baada ya masaa fulani, labda masaa 5,000 au 10,000, huwa ndege ina nani ina kwenda matengenezo, wanacheki vitu kama hivyo. Kwa Kiingereza inaitwa fatigue. Ehe, ile ndege inapo nani, I mean, chuma chochote kikiswing swing namna hiyo, kunakuwa kina develop kinaitwa fatigue ya chuma. Kwa hiyo huwa wanacheki vitu kama hiyo, kama je, hichi chuma kitahimili kuendelea au kama hakihimili, kwa kuna kitu utaambiwa badilisha hapa. Unaona?
Ulikuwa unasema kulipuka.
Kuungua yeah.
Kuungua kama ni kama gari tu inavyo nani, ni kama kutakuwa na cheche sehemu hiyo na yale mafuta ya ndege. Kuna mafuta ya ndege aina mbili. Hivi ndege vidogo vinatumia mafuta yanaitwa benzini, ni kama petroli, imekaa kama petroli, lakini mafuta ya kwenye jet mafuta yake ni tofauti, yamekaa kama mafuta ya kerosene,
Okay. Kama mafuta ya taa.
kama mafuta yanaitwa jet A1.
Okay.
Ehe, lakini kama mafuta hata ndio wakati mwingine hata huko airport wakati mwingine huwa kuna wizi wa mafuta ya ndege, wanakwenda kuitumia kupikia stove. Sasa hiyo yana kitu kinaitwa high octane rate, yani ule mlipuko.
Uko juu.
Ehe, sasa kukiwa na cheche mahali hapo, na hasa kama ndege itadondoka ikifika chini
Toa cheche.
ikatoa cheche katika kunani, basi italipuka definitely. Yeah.
Sasa hapo ndo tusaidie, maana tunadanganyana huku mtihani injinia.
Ndio
Oh, mafuta ya ndege yanakaa juu kwenye utosi, mara oh yanakaa kwenye paa, sijui kwenye ubavu. Ukweli ukoje?
ukweli ni kuwa mafuta ya ndege nyingi yanakaa kwenye mabawa.
Bawa. Okay.
Hiyo mabawa ndio sehemu ya mafuta.
Ndio tenki.
Ehe. Lakini kuna ndege zingine yanakaa kwa chini pia. Kuna yanakaa kwenye mabawa basically, na mengine yanakuwa yana extra tank kwa chini kwenye tumbo yako. Ziko ndege.
Hivi na full tank ya mafuta kwenye ndege inakuwa ni kama nani ngapi? Lita ngapi?
Oh, ya mafuta kwenye ndege yanahesabiwa kwa kilo. Ehe.
Ah.
Sasa lakini inaweza kuwa kama kilo, imagine unajaza mafuta kutoka hapa mpaka London. Kwa hiyo ni kama hata kilo 20,000 tani, labda tani 20 ya mafuta.
Sasa kwa nini mnatukatazaga kuingia na perfume, maji, wakati mule ndani pia mimi nayakuta?
Hapana, kule ile ya perfume nini, hiyo ni mambo ya usalama kwa sababu ya hawa
Hawa raia wengine ambao akili zao wanazijua wenyewe, wakina mlipuko.
raia wa nani wakina nani
Ah.
hao wakati mwingine wanatumia ile, kumbe ni bomu.
Ah, okay.
Ehe, lakini haina uhusiano na mafuta na nini, usalama tu kusema. Zamani watu walikuwa wanaingia na kitu chochote tu, hata maji. Siku hizi hata maji wanakukatalia.
Uruhusiwi, eh.
Ukishika
Wakati nimesafiri na ndege yenu nilifurahi sana wakati napaa na natua.
ndio ndio
Sasa hapa utanisaidia, ni uwezo wa rubani ama ni aina ya ndege? Wakati napaa kwenye ndege zingine utumbo na wenyewe unaruka namna hii, na wakati natua na utumbo na wenyewe chi ti, lakini nimepaa na flight link, nimepaa comfortable, nimetua kwa raha.
ndio ndio
Yani nimekuja kugundua Kwamba sasa nimetua baada ya kusikia krrrr, tairi zimegusa chini.
Au ulikuwa umelala?
Aliko macho, wewe umekuja kupana kutua na lala usingizi na utoa wapi? Unajua ni? Hebu nisaidie, ni utaalamu wa rubani, aina ya ndege ama
Hiyo ni kwa kweli ni combination ya utaalamu wa rubani, kwa sababu kuna nini watu tunahitaji principle au nini, Newton's law, kama ulifanya physics, Newton's law nadhani ya pili inasema kitu chochote kikikaa katika motion kitaendelea kuwa katika hiyo motion yote mpaka iwepo force nyingine ya kukibadilisha. Sasa wewe wakati unaruka kila kitu chako kinakuwa kimetulia. Sasa kukitokea na tofauti ya kushusha au ya kupandisha, ni kuwa matumbo yako yanabakia katika position ile ile. Sasa suddenly umekwenda juu, kwa hiyo matumbo yana kama yanakwenda chini hivi, ndio maana unasikia vibaya au vice versa.
Yeah.
Sasa huo ni utaalamu wa rubani jinsi anavyo
Take off.
take off, anavyo kuchukua juu au anavyo kushusha. Kwa mfano kuna ndege za VIP sasa. Mtu yeyote anayeendesha VIP, mtu kwa mfano rais, kuna jinsi anafundishwa kuendesha hiyo ndege kiasi kuwa ile rate of climb ya ndege na very, very gradual. Na rubani mzuri ni huyo anayefanya hivyo.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.